Bwana asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kabla ya kuweza kutoa chochote, napenda kurekebisha kitu. Mimi hurekebisha kitu papa hapo. Napiga marufuku katika kanisa hili na wote ambao mko hapa mmerepresent makanisa zenu, napiga marufuku tangazo hili. Gani hilo? La kuuliza ni wangapi wanamkaribisha mnenaji. Nimelipiga marufuku katika makanisa yote ya Kiadventista. Tutaulizaje? Tutauliza hivi, ni wangapi wako tayari kwa neno? Tuko pamoja? Usiponikaribisha na niketi, mwingine bado ataamka, msipomkaribisha bado ataketi, na labda mwenye mtamkaribisha akasimama, still bado si yeye, mnakaribisha neno. So ni wangapi wako tayari kusikiliza neno? Mbarikiwe. Ama kwa hakika nawakaribisha leo katika siku ya vijana ulimwenguni, kwa Kiingereza tunaita Global Youth Day. Lakini sasa nimesikia watu wakiuliza Global Youth Day 2024, mkajibu show up in nataka kurekebisha kidogo tu hapo. Unauliza hivi, show up in the cities, unajibu be the sermon. Nikiuliza be the sermon, unajibu show up in the swala. Twende pamoja, show up in the cities, be the sermon.
Be the sermon. Show up in the city.
Mungu awabariki.
Amen.
Kwa majina yangu ni ndugu Jonah Waitage ama mtumishi Jonah Waitage, natoka katika district ya Kericho Central District. Kanisa mahususi ni kanisa la GK Main Prison Adventist Church. Na kando na hiyo, mimi nimeoa mke mmoja wa jinsia ya kike. I have married one female wife. Abantu bagotoka Nyamira mbiamole Nyasaye agendere kubasisenia. Lord Jehovah omune obaibai sikiberuro. Topic yetu ya siku ya leo kama ilivyo ada, theme yetu kuu ni be the sermon. Na hiyo tu ndio itakuwa be the sermon. Show up in the cities. That will be our focus. Na katika introduction yangu nimesema nimeoa mke mmoja wa jinsia ya kike. Wewe kijana, maana ni siku ya vijana leo, kama unafikiria kwamba umeelimika sana, uko digital sana, wewe mwanaume, kama unafikiria utaenda huko, uende mijini, uende mpaka Nairobi, miji mikubwa, utuletee mvulana mwenzako ati mom, dad, nataka kufunga harusi na huyu. Ni heri baada ya sermon ya leo nikuombee, unapokula githeri yako ama lunch yako, usakame na hiyo chakula ama unyonge na hiyo maji, ufe, tulie kesho na kesho kutwa tukuzike Mkristo. Jambo la pili, kama wewe ni kijana, mwanadada, msichana, na unafikiria utaenda mijini upatane na wasichana wenzako, utuletee, utuambie nataka kuolewa na huyu ama kuoa msichana mwenzako, ni heri ni kuombea ukienda kulala leo, usiamke kesho Jumapili, tuje tulie moja tukuzike Mkristo, kuliko utuletee aibu na shida za kishetani. Imeeleweka? Ndiposa nikatangaza kusema ya kwamba nimeoa mke mmoja wa jinsia ya kike, ndio huyo hapo, na niko na watoto kadhaa. Natoka katika jamii tusiohesabu watoto. Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tamalaki sasa anga, nena nasi, nipungue Baba unapoinuliwa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Pamoja nami twende katika kitabu tulichosoma, katika kitabu cha Luka. Nitataka pastor awe nisomee Luka 10 aya yake ya 37. Neno la Bwana lasema nini?
Luka 10 aya yake ya 37.
Aya yake 37 inasema, na
Biblia inasema, akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanya Ukafanye vivyo hivyo.
Hii ni taarifa ambayo Yesu mwenyewe anaitoa. Haijatolewa na manabii, haijatolewa na mitume, haijatolewa na kina Petro na Yohana na wafuasi wengine wa Yesu ambao ni wanafunzi. Imetolewa na Yesu mwenyewe ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja alitoka Yerusalemu akiteremka akienda Yeriko, akaanguka chini ya mikono ya wanyang'anyi, wakampiga, wakamuumiza, wakamnyang'anya kila kitu, wakamwacha hali mahututi. Kitu kinachoniambia ni hiki, huyu jamaa hatutaki kujua jina, hata mimi ninayehubiri sitaki kujua jina lake. Na kama unataka kujua ikusaidie na nini? Uliza jirani, itakusaidia na nini ukijua? Amesema nini? Sawa. Huyu mtu ni mhitaji tu. Kukawa na watu wawili. Wa kwanza wachungaji. Wachungaji tuko na shida sana. Yaani anaitwa kuhani. Kuhani akapita katika hiyo njia. Masaa ya matangazo na mimi ndio napeana matangazo, acha nikimbie. Sasa anakimbia wapi?
Kanisani.
Anawahi kanisani. Akaona jamaa, unajua shida ya walevi? Nyi walevi, ulevi itawaua. Itawaua. Mimi ndio nilikwambia ni uende ukunywe mpaka umeumia hivyo. Akaja mzee wa kanisa, ndio Walawi wanaotumikia wale wengi wanatumia makuhani. Hao ni wazee wa kanisa. Kama pastor hajakusaidia hata mimi sikusaidii. Kwanza mimi ndio niko kwa program leo. Unaona vijana wa siku hizi na wanaendesha boda boda mbaya mbaya. Unaona vile wameanguka sasa wameumia. Hii lazima ataligonga na boda ama hata ni wa mtu wa bangi. Akaja mtu anaitwa Msamaria. Yaani wewe unajua Msamaria ni nani? Wacha nikupe taarifa fupi tu. Msamaria ni mtu ambaye alichukiwa sana. Siwapatii historia ya kule nyuma, na wapatia tu hapa mbele. Ni mtu alichukiwa na Mwisraeli sana. Na kama umechukiwa na Mwisraeli, ni either uitwe majina mawili. Mkikosana na Mwisraeli akikutusi kabisa, amekutusi, amejaza matusi mdomo, either akuite shetani ama akuite Msamaria. Yaani hivyo ndio ilikuwa inajulikana. Hata Yesu katika kuhubiri kwake alikuwa anajua Wasamaria wamechukiwa sana, mpaka anaambia mama, siwezi chukua chakula cha mtoto nikapatia nani?
Mbwa.
Mbwa. Yaani nyinyi Wasamaria ni nani?
Mbwa.
Nyinyi ndio mmesema, si mimi. So Wasamaria walikuwa rejected. Yaani wale wanaitwa rejects. Akapita. Huyu ni binadamu na ingekuwa ni mimi. Akateremka chini. Kuna wakati wa lazima ushuke juu uteremke chini. Alikuwa kwa punda. Ambia mwenzako lazima ujishushe chini.
Lazima ujishushe chini.
Akajishusha chini, akaenda, akamsaidia. Na alipomsaidia, unajua sasa kuna watu wanasemaga, haki Mungu tu amhurumie, haki Mungu amhurumie. Haki ako na taabu, Mungu tu amhurumie. Hiyo sio hivyo. Huyo mtu hakumwambia hivyo, alishuka mwenyewe akaenda chini akapiga magoti. Biblia inaniambia alitembea na mafuta. Yaani alikuwa na first aid. Vijana halo, kama huko unipungie mkono. Every time unapotembea kuwa tayari kupeana first aid.
Amen.
Huyu jamaa akashuka akapeana nini? First aid. Na alipoona first aid haijasaidia, akaona huyu jamaa ameumia zaidi. Yeye mwenyewe akakaa chini akampandisha kwa punda yake. He, anichafulia boda yangu, anichafulia gari yangu. Huyo jamaa alikuwa na boda, ni vile inaitwa punda tu. Akampandisha kwa boda.
Ilikuwa ni gari. Ilikuwa ni gari, sio boda.
Ama ilikuwa ni gari.
Gari.
Akampandisha, twende. Ati anichafulia na madamu, nani ataenda kuosha? Anajua kwanza kuosha gari ni pesa ngapi? Akampandisha, akampeleka mpaka hospitali. Alipomfikisha hospitali, mwingine anasema, nimpeleke hospitali na akikufa nianzishe kuandika statement, nitaanza kuandikisha statement. Wacha niandike statement. Daktari, shika, nimefanya registration, andika kwa jina langu, mtibu.
Hii pesa kama haitoshi nitarudi nikuje nimuone kesho. Kama amepona ni well and good, nitakuja kumfanyia nini? Kumtoa. Na kama kutakuwa na pesa ingine unataka, nitafanyia nini? Wacha nitafute mtu wa kwao nipigie simu. We, unaweza ongea kidogo? Hebu sema, unajua namba ya mtu wa Toyota wa kwenu, nipigie simu akuja akulipie. Alitoa pesa yake mfukoni. Ati simjui, si wa kwetu. Kuna shida, kuna watu unaingia kwa gari, mumetoka all the way. Nyamira ni wapi? Kwanza hamjasema kanisa. Unajua mkisema Nyamira ni general name, mnatoka kanisa gani? Na mnajua mlifanya makosa moja. Mnakujaje kwa mkutano wa vijana wa district na msichana mmoja na tuko na vijana wengi? Hii sisemi kwa niaba yangu, mmeona nimeoa, si ndio? Nasema kwa niaba ya vijana wa we kijana, atulikosa katika Roret District na umeona mmoja, ng'eng'ane uchukue namba na uweke PR vizuri. Na wache kudiscuss lesson, tuachie kanisani. Enda discuss mambo mzuri. Sikuwa hapo. Nasema unaposafiri kutoka huko kote, hakikisha wale mko pamoja kwa gari umewasalimia. Haleluya. Juana hali. Unaona mtu anakaa hivi, anafanya hivi, anapiga mahesabu, unaona amejisumbua. Simwambie, ujambo ndugu, ninaenda kanisani kule Roret District, uko salama eh? Si Mungu akubariki. Unaweza kuwa na prayer request yote tukaomba kanisani. Akiniombea hata saa hii tu, ulijuaje niko na shida? Saidia mtu yeyote, go and do likewise. Kila wakati lazima uishi ukiwa wewe ndio sermon. Live as the sermon. Yaani uwe nini? Mahubiri. Kila mahali unaenda, tafuta opportunity. Niliona baba mkwe wangu alisema nilikuwa nimechelewa, lazima sasa niwe nikihubiri. Nikamwona, mimi sikuwa nimeenda, mke wangu ndiye alikuwa ameenda katika sherehe za kwao. Katika harakati za kufanya zile sherehe, mzee anaposimamishwa akasema, habari zenu mzuri, naona tumefanya sherehe mzuri na leo unaona kwamba ni Ijumaa, so tunajitayarisha na kesho ni Sabato, na anaambia watu wa ulimwengu na kesho ni Sabato, na sisi tunatii vile Mungu alivyotuambia. Na akapiga sermon ya dakika 5 na akamaliza akaketi chini. Kitambo mtu afikirie, ai, kumbe huyu amehubiri, ashafanya nini? Tumia kila jitihada katika maisha yako uwe mahubiri. Uweze kufanya nini? Kuwa mahubiri kwa mtu fulani. Sasa hivi lazima tuweze kuwa mahubiri. Unaposoma katika aya 33, tusome katika aya 33 inasema nini? Luka 10:33 ndio.
33 inasema hivi: Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
Ndio. So alimhurumia kivipi? Ya kwanza alimhurumia. Kuhurumia kuna kusema oi pole, na kuna kufanya kitu. Baada ya kumhurumia akamsaidia. Baada ya kumsaidia akafanya nini? Akaenda akalipa gharama na akamtembelea huyu mtu. Mwisho huyu mtu alikuwa mahubiri. Huyo jamaa akiweza kwenda kesho akutane na huyu ndugu akienda kanisani, atamwambia Yesu anakupenda, njoo kwa Sabato. Atamwambia hivyo? La, ataambia ningoje. Wewe ndio ulinisaidia, ningoje tunaenda kanisa lako. Watoto, acha niwapatie hadithi moja nzuri tu. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa chokora. Mnajua chokora? Tunaongea juu ya mijini. Kujionyesha mijini. Chokora huyu akawa anafanya uchokora. Mama mmoja akamuona, akamhurumia. Baada ya kumhurumia, akamwambia kijana njoo. Akaja akamwambia saidia. Mama akamwambia kuja kuja tu. Akampeleka hoteli tena ya kifahari tu nzuri, akamlipia chakula, na anapomlipia chakula akawa amemnunulia viatu kabisa kwa boutique, sio za mtumba. Akamnunulia viatu na nguo na kila kitu. Baada ya kumaliza tu, kijana ameshiba, akampatia na maji ya kunywa mzuri tu dasani. Mtoto akauliza mama, mama, niko na swali. Mama akamuuliza, mwanangu uliza. Akauliza, wewe ni Yesu yenye tunasikiaga ama wewe ni dada ya Yesu? Ungejibu nini kama ni wewe? Be the tunaposema uwe sermon, Lazima ujionyeshe, usijifiche. Ujionyeshe kimatendo, ujionyeshe kihalisia na ujionyeshe katika njia zako zote. Unaposoma katika kitabu cha Isaia nabii sura yake 39 aya ya 4, Biblia inasema nini? Isaia nabii 34, 39 aya yake 34.
Ndipo akasema, wameona nini?
Biblia inasema ndiyo.
Wameona nini katika nyumba yako?
Ehe.
Hezekia akajibu, wameona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu.
Kabisa.
Hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha.
Lisichofanya nini? Hey. Katika sura ya 38 aya ya kwanza mpaka 5, Hezekia nabii wa Hezekia akawa mgonjwa, mfalme wa Yuda. Hezekia alipokuwa mgonjwa, nabii Isaia mwana wa Amozi akatuma akamwambia, nenda mwambie hutapona, kwa hiyo kitanda utakufa. Kila mara tunangojaga taarifa nzuri, lakini siku ilikuwa taarifa mbaya. Akaambiwa hautafanya nini? Hutapona. Na unajua shida ya watumishi wa Mungu akikuja na kuambia kukuona, unasikia hata kama ulikuwa chini unasema niinueni kidogo nionane na pastor. Haki pastor niombe. Alafu pastor akamwambia happy Sabbath. Mungu amenituma. Hebu niambie. Anakuambia unakufa leo jioni. Au utafunga sabato unakufa. Bila kuficha, elder. Ukienda useme hivyo ama niende na yeye, tumeenda mahali nimwambie Mungu amenituma amesema utakufa. Mjinga kabisa, atakuwa mtu wa Mungu. Wewe ni wa shetani, wewe ni wa shetani, hata ni wa shetani. Hata kama wewe ni pastor, mimi ni pastor wako utaanza kuniambia kwa sababu utaona hiyo si ujumbe wa nani? Lakini sikia Hezekia akaangalia ukutani, akamlilia Mungu, akamkumbusha Mungu matendo, ama alimkumbusha imani. Matendo mazuri. Mungu akamwongezea miaka 15. Isaya akamwambia rudi, nenda mwambie nimemwongezea 15 years. Akapewa miaka 15. Baada ya kupewa miaka 15, jamaa akaanza kuishi sasa akijua yes, thank you God. Watu wakatoka mbali. 39 aya ya kwanza ukiendelea mpaka hii aya ya 4. Mfalme kutoka Babeli. Mfalme yupi? Anaitwa nani? Hamjasoma hapo? Naenda pamoja na nyinyi. Mfalme akatuma watu kwa huyu mfalme. Unajua shida watu wadogo hatupendani. Watu wakubwa wacheni niwapatie hii ni siasa lakini msisikie. Mnajua Raila na Ruto wanapendana kama chanda na pete. Nyinyi tu ndio mnakosana. Hii watu wakubwa wanakulaga pamoja. Mfalme wa Babeli ni heathen. Mfalme Hezekia ni Mkristo. Na wanatembeleana na wanajuana. Merodach Baladan mwana wa Baladani mfalme wa Babeli, watu wa mataifa, akatuma heri njema, get well soon. Oh, then congratulations for getting well. Na zawadi ndio hizo nimekutumia. Barua ikafika, watu wakafika na zawadi. Jamaa akasema hiyo ni mitambo yangu, hiyo ni ng'ombe ya grade. Unaona majani chai nimeweka kabisa hapo, ni miwa pale, ni ndizi, huyu ni mke wangu, hawa ni watoto, hapa ni armory, hii ni treasury. Nabii Isaya anaelekea kwenda kwake, akaambiwa na Mungu, rudi. Mission 3. Ya kwanza habari njema, ya pili habari nzuri, ya tatu habari rudi, nenda sikiza. Hawa watu wametoka wapi? Tena na ni kina nani? Na wameona nini? Jamaa bila aibu, badala ya kusema aki pole, nimesahau kumuonyesha Mungu mwenye amenitibu, nimeonyesha mali. Isaia, nimeonyesha kila kitu, hakuna kitu yenye sijawaonyesha. Okay. Wacha niwapatie taarifa mpya. Anytime, kila mara unapoonyesha mambo yako nje, unajiletea taabu. Hezekia akaambiwa vile wameona, kutakuja na siku watavichukua kila kitu katika hazina yako kuvipeleka Babeli. Umeona kama inaweza kuwa lini? Akaambiwa labda baada ya miaka 15. Hii haina neno. Mimi nitakuwa nimekufa, watoto ushauri yenu. Yaani mtu criminal kabisa. Wewe unaambiwa sasa wacha kuonyesha vitu vyako. Kina mama mtaniwia radhi. Hii ni global youth na we must say. Wewe msichana, habari ya wasichana wote wako hapa. Hello, hi. Say hi to me all ladies in the house. Hi. Anytime you go sit like a man, you start showing things.
Wanaume umetaabika. Tuko pamoja? Umeisha. Anytime unatembea kama kifua wazi kama wanaume, unaonyesha manyungurus. Umeisha. Kama ni mwanaume na unakaa na mwanamke, mwambie ukionyesha umeisha. Mnawaogopa kwa sababu ni girlfriend na boyfriend, shauri yenu. Wacha niseme hivi. Watu wanaona nini kwako? Katika nyakati za Hezekia, Hezekia aliulizwa wameona nini? Pia nawe Mungu leo hii anakuuliza wameona nini? Katika maisha yako wameona nini? Lazima uweze kuonyesha wameona nini. Either waone mahubiri ndani yako ama waone nani? Ibilisi. Either wamuone Yesu ndani yako ama wamuone nani? You are either a sermon or a demon. Ni either leo hii umdhihirishe Yesu ama udhihirishe nani? Shetani. Kila mahali popote unapopitia lazima uweze kuwa nani? Mtu anayehubiri. Wewe uwe mahubiri, uonyeshe mataifa, especially sina shida na kijijini. Kijijini bado kuna maadili. Kijijini bado wamama mko wazuri, mnapiga makofi wakati unapika pale, msichana amekanyaga jiko pande na pande, unapiga makofi. Kiroho ngoni neki yai, unamgonga anakaa mzuri, lakini mjini maana wanavaa trao, wakivaa skirt wanasahau, wanakaa kama wanaume. Wewe wanaume town tunavalisha watu watoto pampers. Unapata mwanaume mzima tao, nguo imefika hapa, ni kana kwamba imeloa kinyesi. Unajiuliza mtoto mkubwa kama hii kijana youth ni kama amejiwekea uchafu, alafu anatembea hivi ni kama hiyo uchafu hataki imguze. Sasa anafanya miguu hivi. Chunga sana. What are you? Wewe ni mahubiri ama wewe ni wenye kupoteza watu? Ndiposa nasema hivi, lazima udhihirike. Watu wanaona nini kwako? Lazima wakuone matendo yako, lazima waone mavazi yako, lazima waone mahusiano yako. Labda nikimaliza haya tatu, tutaita siku. Ya kwanza, lazima uwe mahubiri katika mwenendo wako. Katika kitabu tutakachosomewa cha Zaburi sura yake ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya pili, neno la Bwana lasema nini?
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la nini?
La wasio haki,
Wakikwambia kamata, unawaambia no. Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, nenda.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
Hakusimama katika njia ya wakosefu, wala katika baraza la wakosaji.
wala huketi baraza pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Na wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo lini?
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Huitafakari mchana na usiku. Yaani, unajua watu ni mzaha. Unapata jamaa ameketi kwa barabara hivi hapo kando, yaani wanahesabu wapi? Johnny. Hebu angalia ndiye. Angalia vile kanatikiza. Yaani wewe na umeketi hapo na wewe ni Mkristo. Ati kijana tulikunywa kwa basi, nilikuwa nasikia tu magoti zinapigana. Na uko pale wewe ukunywa na unaketi barazani pa wenye wakosa. Heri mtu ambaye hajaenda pale. Angalia tabia yako, nionyeshe marafiki zako, mimi nikuonyeshe tabia yako. Ndiposa tunasema kama kuna ulevi wachana naye. Kama kuna walevi wachana naye. Tukiambia wasichana hawasikii.
Ami class. Korom ne keanam ak moto nechomno nikonye. Lekalyan iye? Mi chi kiamdo.
Watoto wetu wa college hawa wanahubiri.
Kidogo tirso biuno kisoe. Amen. Kisoe kabisa.
Ukiuliza mkale muulize amesema nini.
Sawa.
Kesho unakataa, tunakuhubiria hapo unakataa. Kesho tutakupata wapi? Hapo hapo. Oh, wanaume sisi tuko afadhali. Lini? Sikia.
Wanaume nao hawajaachwa nyuma. Tukiambiwa achana kuungana na marafiki wabaya, hutaki kusikia. Kesho badala ya ukwe mahubiri unaanza kuropoka barabarani hivi.
Protocol. Curfew ni saa 2.
Hii ni ya juzi tu.
Curfew ni saa 2. Protocol. Instruction. Curfew. Curfew. Curfew ni saa 2. Curfew ni saa 2.
Sijui walevi kwa nini wanapenda maji.
2 o'clock.
Nasema nini? Mwenendo wako lazima umhubiri nani? Yesu Kristo. Usipotaka kumhubiri Yesu, utamhubiri shetani. Kuna watu wamekaa mpaka wamekuwa advertising agents wa shetani. Shetani akitoa kitu mpya, wewe ndio unaiadvertise. Chunga sana mwenendo wako uweze kumhubiri Yesu Kristo, especially sisi ambao tumeingia mijini. Nasema nini? Jambo la pili, mavazi. Mavazi yako yaanze kumhubiri Yesu. Unaweza kuniuliza, mbona unagusia mavazi? Utajuaje mtu ni Muislamu kwa kumuona? Utaangalia amevaa kanzu ama amevaa nini? Buibui ama ninja. Utajuaje huyu ni Mkatoliki, ni sister? Utamwona vile amevaa. Utajuaje huyu ni mwanafunzi vile amevaa? Utajuaje leo ni Global Youth Day? Show up in the cities. You know somebody by the dressing. Utamjua kwa mavazi. Yes, ndiposa anasema katika kitabu cha Warumi sura yake ya 12 aya ya kwanza inasema nini?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Na wasihi itoeni iwe nini? Ngoja kidogo, toeni roho zenu.
Na miili.
Halo kanisa, toeni roho zenu. Ati Mungu angalii mwili, angalii kile nimevaa, anaangalia roho ya. Nipatie aya. Mimi nimekupatia. Itoeni nini?
Miili yenu Iwe dhabihu iliyo hai,
Iwe nini? Kwanza iliyo hai, ya pili Ati nini?
takatifu. Takatifu.
Uliza jirani yako, mwanaume na mwanamke, uliza jirani yako, mavazi umevaa ni matakatifu?
Mavazi nimevaa ni matakatifu.
Tena endelea. Endelea mchungaji.
Ya kupendeza Mungu.
Muulize inapendeza Mungu ama inakupendeza wewe peke yako? Unajua Yesu mavazi yake ilipendeza Mungu, ikapendeza mpaka askari. Askari mwenye anapeanga uniform. Lakini waling'eng'ania, askari waling'eng'ania, wakang'eng'ania za juu, kila mtu akapata piece. Na alipopata kapisi kadogo wakazikunja. Unajua shida yenu wanaume hamjui suti ilitokaje. Wakazikunja wakawa wanaweka hapa. Ukiona mwanaume ameweka kitambaa hapa kwa suit, ujue anakopi ile yenye watu walinyang'anyana ya Yesu. Wakapika sasa inawea. Unajua shida yenu hamtaki isemwe. Wakapika gani? Inawea. Akasema hii msirarue, tupigeni haki kura, ni nani atachukua? Hiyo haijaandikwa, ni mimi ndio nakwambia. Ama nataka iandikwe? Si mtasema Biblia inaandika vitu chafu. Ile ya ndani sasa ngodha. Hii msirarue, tupige kura nani atachukua? Jamaa alikuwa anatembea tu hivi anasema, msiniguse niko na boxer ya nani? Jiulize, hiyo yenye umevaa ukitoa leo nani atachukua? Mavazi ya Yesu yalikuwa mazuri. Deuteronomy 22 verse 5. Kumbukumbu la Torati 22 aya yake ya 5. Neno la Bwana linasema nini?
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi yapasayo mwanaume.
Ndio. Mwanamke asivae mavazi yampasayo nani?
Mwanaume.
Shida utaniambia, hakuna mahali imeandikwa longi ni ya wanaume, kuna longi pia ya wasichana. Wewe.
Na wameweka zip mbele.
Hii zipu nikipatwa na haja naangalia pande ile naamaliza haja yangu. Skirt. First Corinthians 11 inasema, je, maumbile hayawafundishi? Sometimes hata maumbile kitu kenye kimewekwa ndani ya mwili wako, si uangalie ikufundishe. Kwamba nikipatwa na haja nafanya zip namaliza. Kina dada wa mama akipatwa na shida hata kama ni sokoni, wanaume msiangalie. Wanawake wanafinyaga hivi iteremke hivi. Ikisha karibu kutoshana na hapa, anafanya skirt hivi, anamaliza haja yake, anaamuka, alafu anafanya fanya hivi, inasonga inaenda mahali pake. Haleluya wa mama. Sijauliza wasichana. Unajua shida mnasema kanyo amdawi nenye kumwawe ngoro. Kasinye agine ile barnotinga. Hiyo ilikuwa ya mama youth wenye umetoka Kisii. Waigure? Hiyo msijali. Hiyo ni ya mama peke yake. Mwanamke asivae mavazi ya Afanyaye hivyo
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
anafanya nini? Ambia Mungu wewe ni mpumbavu, na mwanamke enda vaa longi. Inakubalika. Haleluya. Hawasemi. Mwanaume kuvaa skirt ni marufuku. Na kama unataka kuvaa, ambia Mungu wewe ni mpuzi na uende uvae. Haleluya wanaume. Hamtavaa, lakini mko nazo. Kama uko naye na umekuwa ukivaa, nenda choma leo hii.
Amen.
That is the only job I'm giving you permission to go and do, na Mungu atasema ni umefanya dhambi sabato ya leo. Enda fanya nini? Choma. Kabisa, enda choma. Nasema nini? Mungu ndio mwanzilishi wa nguo. Katika sura ya 3 ya Mwanzo 3, ukianza kuanzia mwanzo wa mstari wa 19 na kuendelea, Mungu mwenyewe ndiye amefanya mavazi, akavalisha Adam, akafanya wengine, akavalisha Hawa. Katika Biblia, niko na Biblia ya Kiswahili na Kiingereza za aina zote, na nimefanya utafiti nikagundua mpaka jina longi, trouser iko kwa Biblia, nikapata mpaka skirt iko kwa Biblia. Shida yako unataka kutafuniwa kila kitu. Mungu ndio mwanzilishi wa nguo. Muulize, hii Mungu ni takatifu, ninakubalika mbele zako? Kama haikubaliki, wachana naye. Swala lingine, lazima ujue ya kwamba Mungu peke yake ndiye anaweza kutuvalisha. Unapoangalia katika mitindo za saa hizi hivi, vijana, badala ya sisi kuwa na hubiri. Mimi zamani nikiwa bado tu kijana barubaru, sasa hivi baada ya kuoa nimemaliza miaka ngapi? Takriban zinakaribia 17, 18. Asante mchungaji. Nimekaa miaka 18 kwa ndoa. Alafu niambie, nikiwa kijana wakati huo nilianza kujua hata kuvaa unahubiri. Nikawa na sehemu za Eldoret napita hivi, wale makaka wananiambia pastor, sina Biblia sina chochote, lakini vile navaa wakaanza kuniita pastor. So utakuwa wakaanza kuniita hiyo jina. Niliitwa kitambo. Nimeenda mpaka Nyeri nikifanya vibarua pale. Nikapata asubuhi naitwa, nashuka kwa basi naenda kanisa, mwingine ananiambia pastor njoo twende. Utaitwa kile umevaa. You are what you wear. Dress the way you want to be addressed. Vaa vile unataka uitwe. Ukitaka kuitwa vaa. Ukitaka kuitwa pastor, vaa kipasta. Ukitaka kuitwa ni aje brother, vaa kibrother. Ni aje mayoyo, utavaa kimayoyo. And that is why ladies, you prove me right. Vile unavaa ndio boda boda wanakutreat. Ni aje mrembo? Ukisikia unaenda kanisa, wewe ni Mkristo na unaitwa na mtu wa boda mrembo, hujapendwa, wewe ni kahaba tayari. Na warembo wanakujaje? Warembo wakikuja kwa boda boda, wanaletwa kwa boda boda, alafu anaambiwa kaa. Na warembo hawakaagi hivi kama wamama kwa boda, wanakaa wakiangalia mahali boda boda inaenda. Naye mtu wa boda anamwambia songa karibu, because vile umevaa, kwa sababu skirt ni fupi, ukisonga inarudi kwenda kurudi nyuma. Sasa akikaa hivi, anapokaa hivi anajifanya, alafu anapitisha mkono hapa, anasikia yes, Adam suit is around. Ukikataa kusonga mbele, anakuambia utajua hujui. Anagurumisha, unasikia vroom. Alafu anastua vroom, unasikia unataka kufanya nini? Kuanguka. Unasonga mwenyewe. Akisikia hujakaribia mahali manyunguru zinamgusa. Wamama wote na wasichana na wapatia taarifa mpya. Wanaume wote wako na macho kila mahali. Nimemalizia hapo. Nimesema nini? Kale tinye murenik tugul konyek en ui tugul ele miten muren. Okot batai yu komi konyek. Hata mgongo macho hii. So ukisonga, hata ukigusa mwanaume usithubutu, ninatoa hivi. Ukigusa huyu na mkono hivi, atajua hiyo ni mkono. Hata kama ni saa 6 ya usiku, giza totoro. Ukikuja na mishale kwa kifua umguze, atajua hiyo si mkono na hiyo sio kitu ingine, ni hiyo.
Mtu wa boda anataka umguse mgongo, ndio saa ile anaendesha anasikia raha ndani ya roho. Akisikia hujasonga vizuri, anahakikisha amekimbia. Alafu akipata pothole ama bumps, anashika breki ya mbili, unasonga kabisa. Lakini kama wewe vile umevaa ni sister, anakuambia Bwana asifiwe, habari yako sister. Kama unaitwa sister ujue ulivaa vizuri. Kaambia sister, twende kanisani nikubebe. Unaambia eh. Hakwambii usikae hivi. Kama wewe ni mrembo, atakwambia usikae hivi, utaangu. Anakwambia kaaje? Lakini kama ni sister anakwambia tu panda. Yani you are free to sit how you can sit. Ukiketi kando, ukiketi hivi, hakwambii songa. Anakuuliza tu umekaa vizuri eh. Na unasikia anaondoa vizuri taratibu, anaenda pole pole, maana vile umevaa inadhihirisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Vile unavaa mwanaume atinaenda church na mwarisho. Are you the sermon or you are the demon? Hii ni mavazi ya wanaitwa gay. Yaani wale wanaitwa kwa Kiswahili nini? Mashoga. Ukivaa hivi nchi zingine unafuatwa na wanaume wakufanyia ile maneno mengine mbaya. Unamhubiri Yesu ama unahubiri ushoga? Wengine hata wamezidi, wameanza kuvaa matambara. Niliona juzi kwenye sherehe moja hiyo.
Hebu soma hapo. Hebu geuza, hebu geuka.
Sikia hiyo.
Nataka kukuuliza. Nini hii?
Gani hiyo?
Ni mara ngapi ni mimi nini kubuka mutikutie?
Kuna wamama kama hawa hii kwa hii kanisa.
Geuka pande hiyo. Niki giki uronia tu. Nini hiyo unaonyesha watu? Nimesema ati ni nini? Shorts ni ya kusema nini? Iko wapi mshipi? Hii nimekuambia hii nitatoa uvae moja. Either utoe hii iko juu ubaki na hiyo iko ndani utembee huko free. Ama uvae hii iko juu. Iko wapi mshipi? Nimekununulia mshipi mara ngapi?
Iko juu.
Na iko juu inafanya nini? Imefanya nini huko juu? Mishipi nilikununulia ya kufanya nini?
Ya kuvaa.
Na mbona sasa hujavaa mshipi? Mbona, hebu geuka tena nione. Nikiona hizi suruali zako zinaonekana hizi. Nakwambia hizi, hii nitakutoa kitu moja ukae bila hii. Nitakutoa kitu kimoja. Either utoe hii suruali uweke chini, ubaki na hiyo iko ndani, ama uvae hiyo iko ndani moja tu ndio itakuwa inaonekana. Sasa mbona wewe huwezi kuwa kama Duncan? Kwa nini?
Kuna wamama aina hiyo katika kanisa hili. Lazima tuambie vijana wetu ukweli. Sikuje uvurute yangu haitaanguka. Hata ukitoa mshipi still bado navaa ile inanishika. Na sivalii mharisho. Be the sermon.
Sermon.
If you are sitting next to a man, tell him be the sermon.
Amen.
Ladies, kama unaketi karibu na mwanaume, mwambie kuwa mahubiri.
Amen.
Be the sermon. Ni vile tu hamjaiandika hapa, mngeandika show up in the cities, na hapo muandike be the sermon. Lakini sasa mimi singesisitiza, mngeniambia niwaprintie, singeandika be the sermon. Ningeandika I am the
Sermon.
Lakini mnaogopa kutajwa na watu. Wasichana, narudi kwenu. Nimeshambulia vijana kidogo ndio waweze kuwa mahubiri, ili tunapoenda mijini tusifanane kama vijana wa mitaani kule mijini, tufanane Wakristo mjini, mashambani. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema nini?
Inasema hivi, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, ya kujisitiri, ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele, kusuka nywele,
Inasema vivyo hivyo ati ya kufanya nini? Ya kujionyesha. Sikia. Na sio kwa kufanya nini? Sio na kusuka nywele, bali sio kwa kusuka,
sio kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala nguo za thamani.
Tosha, watamaliza hiyo ingine. Nasema hivi, wamama, wasichana wetu, kina dada, vaeni vizuri, tunataka kwenda mbinguni. Vaeni vizuri, tunataka kwenda mbinguni, wacheni kutukwaza. Badala ya kuhubiria watu huko Yesu, mnaenda mkionyesha vitu. Unapata kina dada wameweka malongi zingine zinaonyesha manyungurus za nini? Vaa vizuri, watu wamuone Yesu. By the way, mwanaume hapatikani kwa kuonyesha miili yako, ila unaonyesha upuzi ulioko ndani yako. Lakini unapokaa decent, unapokaa mzuri, unadhihirisha kwamba mimi ni dhahabu. Wacha mtu Achimbe dhahabu kwa kutafuta kwa mbali. Wacha atafute. Ukitaka kujua dhahabu haipatikani juu juu, enda tafuta hapa kwa shamba yako, utaipata. Watu wenye wanatoka kule chini, mtakubaliana na mimi, dhahabu inatafutwa hapa kwa mchanga tu, unaichota tu kama vile unafagia mchanga. Unachimba mpaka kuna watu wanakufia kwenye migodi wakitafuta nini? Dhahabu. Na yako iko juu. Alafu nasema private. Private na iko kwa public. Wacha kuwa kama choo yenye kila mtu anaingia na anatoka. Na unajua choo cha public hakioshwi, hakikai safi, kinaachwa na uchafu kila mahali. Wacha kukua choo, kuwa Mkristo na ujitunze.
Amen.
Lakini hawa wanaume hawatuoni, ni kwa sababu hawaoni vitu yenye iko juu. Hata wanaume wengi hatupendagi vitu ya chakula yenye imechomwa chomwa, najua tunatakaga yenye iko ndani ya hoteli. Mzuri, unaenda unaketi unakula starehe. Yako unataka imechomwa chomwa, najua, alafu nani afuate? Kaa mzuri. Be the sermon.
Amen.
Ndiposa anasema vitu vyote vya kuonyesha cleavage hepa. Hii unaonyesha ukahaba, haumuonyeshi Yesu. Haijalishi si ni weekday, bora sio Sabato. Be the sermon ukiwa mjini katikati ya wiki mpaka Sabato, be the sermon. Mgongo wazi yote. Na hizo ati mnavaa trau msirepiwe. Si ni rape case in the making. Vaa vizuri, tunataka kwenda mbinguni.
Kwani yule anakurepu ni robot?
Yaani unasema ati nilirepiwa. Ulirepiwa ama ilikuwa nje? Kwani mtu akikuja apate miwa yenye iko kwa barabara na haina mwenyewe na amekuja unasema aliiba kwa shamba yako na ilikuwa kwa barabara. Vitu yenye iko nje. Kaa vizuri na ukae Mkristo. Hubiri kwenye mwili wako. Wacha watu waone decency. Wakisema ule ni Mkristo. Siku moja nilikuwa natafuta Home and Education Services pale Nairobi. Nikajua tu iko around Yaya Center pale juu kule kuelekea Hurlingham. Nikapanda matatu nikaenda nikashuka. Inaitwa Awi Kodek Road. Nikaenda polepole nikauliza Nairobi hii, hata kama mimi ni mjuzi wa Nairobi, nitauliza nani? Unajua kuna mahali unaenda ujanja inaisha. Wewe ni mgeni, ni mtaa mgeni. Nikajaribu kuangalia hivi, hakuna signboard, hakuna anything. Nikasema basi nimepatikana leo. Lakini sijapatikana sana, nikakumbuka mahali kuna Waadventista lazima ajidhihirishe. Kama hapa area hii kuna Home and Education Service ya Waadventista na mimi natafuta. Kwa hivyo kutakosekana na Waadventista anapita njiani, nikaanza kuzurura. Nikaangalia jamaa mmoja, nikaangalia hivi nikaona hapana, nikaangalia mmoja amevaa, nikamwendea nikamwambia brother ujambo. Yaani namuita brother with confidence sababu ya mavazi. Nikamwambia Home and Education iko wapi? Akaniambia njoo. Akanifikisha mpaka kwa signboard, akaniambia hapo, ingia hapo ndani. Kwa nini niseme hivyo? Wewe utadhihirika na mavazi yako. Tumbo kati. Si mnaona vile mnavaa trouser mnafikiria hatuoni. Hizo zote tu tunaziona, ndio hizo. Stretcher. Tafadhali wewe ni Mkristo, vaa vizuri. Lakini usivae flare. Siku hizi wanavaa flare, tena wanavaa ya kitenge. Alafu akivaa inakaa hivi. Yaani, unaona hii mkono yangu hivi? Akiweza kuinama ina salute. My friend, vaa nguo mzuri ya adabu. Biblia Kiswahili kinasema wamama wajipambe, kina dada wajipambe kwa mavazi ya kusitiri. Kusitiri ni kufanya nini? It is to hide. Jambo la pili hapo hapo, na si kwa kusuka nywele. Wote wenye mmesuka nywele, you are not the sermon, you are preaching the demon. Oh, unakuja kutu heri nikwambie huyo ni mapepo. Nimetembea. Usidhani nilisikia wapi Kisii. Nimetembea brother. Mwisho nilimalizia Rongo huko chini. December nilikuwa inaitwaje? Nilikuwa Magena on December youth seminar. So I've been moving around. I know you guys. Nimesema hivi, unaenda unaombea mtu as long as bado kuna hizo nywele, pepo hazitokagi. Mtumishi, umeshaombea mtu? Wewe umeombea mtu akiwa na nywele hizi za kusuka hazitokagi mapepo mpaka unyoe mtu. Juzi tumenyoa msichana mwingine pale Kericho akabatizwa sababu ya hiyo. Nasema nini? Hizi mapepo haziwezi kutoka ni kwa sababu ya wamefika kwao. Tulipouliza mwingine akasema mimi huyu hakuingia devil worship na hata hakututafuta. Sisi tulikuwa tunapita.
Tukaona nywele zetu, tukaamua kupumzika. Tulipopumzika tukaona hatoi, tukapata makao. Endelea kumhubiri shetani. Siku ile utapatikana utalilia chooni, sitakuweko. Nasema nini? Hizo matrao unavaa, hizo mavitu unavaa, unavaa nguo fupi, unaenda kujifanya unafua hapo kwa ploti. Naongea nyinyi wenye mko mijini, tunawaona, na Yesu atawapeleka jehanamu. Ndiposa nasema vaa vizuri, wanaume tunataka kwenda mbinguni. Vaa vizuri, be the sermon, vaa mavazi ya kusitiri. Unapoketi umevaa nguo fupi, ndio mnatusumbua sana. Hata hamtaki kuketi, unaketi kama wanaume. Vaa vizuri. Ndiposa nasema vaa vizuri. Jambo la tatu. Jambo la tatu, mahusiano. Ndio nimalizie jambo hilo. Mahusiano. Katika kitabu cha Yakobo 4 aya yake ya 4, Biblia inasema nini?
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba
Kama wewe unafanya mambo ya uasherati na uzinzi, jua ya kwamba
kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui wa Mungu?
kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui wa Mungu.
Basi kila atakaye kuwa rafiki ya dunia
Ukitaka kuanza kufuatana na mambo ya wanawake hapa na wanaume,
hujifanya kuwa adui ya Mungu.
ambia Mungu mimi sikutaki. Tangaza leo kabisa. Kuna ati mbona unatuambia mambo ya uasherati na nini? Inafanyika mpaka kanisani. Mtumishi anaweza bear witness. Tunafanya mpaka kwa board. Wengine wana support, wengine wanaficha. Kwa sababu muhusika ni elder amelala na mama mwingine. Wapi? Tunafanya vita na kesi mingi mingi, wanakuwa ni vizuri ulikuwa kwa katikati ya hii kwaya. Wanakwaya vijana wanaenda, alafu akifika mahali, especially zile nyimbo za ibilisi ambazo zimeingizwa ndani ya kanisa la Adventista. Tunatembea kifua mbele. Alafu mwanaume ni huyu, mwanamke ndio huyo. Mwanamke, mwanaume, mmepitana hivi, mwanamke amebent hapa. Hiyo ni bent over, peleka kwa bar, si kanisani. Alafu mnakuja hapa, mmevaa vizuri, mnajua matiti yenu haijainama, bado yamesimama, mnakuja hapa. Tunaringa sababu Yesu ni mshindi, walimwengu wote. Shangilieni Yesu. Shindwe kabisa, msituletee nyimbo hizo za baa hapa. Ndio unapata mwanaume anaona vile inatingizika, alafu anakuja anaambia, "Haki sister, hii uliimba vizuri." Brother simama, unajua nitakutumia sample sababu wewe ni mtumishi. Alafu anakuja kusema, mimi nitajifanya msichana, alafu wewe ni kijana. Alafu anakuja kusema, "Hey, aki brother uliimba vizuri." Hii ni nini nadunga yeye? Wewe, utanideki. Kaa macho. Vile vitu mnafanya, uasherati wote ni uadui mbele za Mungu. Ndiposa nasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 2:22 inasema nini? 2 Timothy 2 verse 22.
Inasema hivi: lakini sikimbieni tamaa za ujanani.
Inasema Mwambie ondoka.
Lakini sikimbieni tamaa za ujanani.
Amesema mwambie achana na mimi.
Lakini sikimbieni tamaa za ujanani.
Lakini sikimbie nini?
Tamaa za ujanani.
Anakuja mwanadada anakushikashika hivi, brother, naambia ondoka. Dada, ndugu anakushika hivi, unasikia mkono inakuja, inateremka, ndio imeteremka kwa mabega, ikiteremka alafu naambia stinge. Toka. Wewe, kwani wewe ni Yesu? Yesu amesema kimbia, run away. We ni muoga. Wacha nikuwe muoga. Fanya nini? Kimbia tamaa za ujanani. Zile vitu kwa mnafanya huko tunaziona. Zikimbie. Ati oh, tulikuwa tuna act kwa drama. Una act kwa drama? Kwani una act feelings? Feelings ziko. Na feelings hazijaokoka. Hata kwa pastor feelings hazijaokoka. So, we kina dada, msihagiki pastor sana. Unapo hug, hug hivi.
Wacha hata akonia.
Wacha niwasaidie. Unajua wanasema ni mjini. Wanasema ni mjini, kaa hivi ndio waone hivi. Unapo hug pastor na ni mjini, wanasema unajua na siku hizi ni kupendana. Naomba muhug pastor hivi. Mnaona? Hug pastor hivi. Lakini sasa unakuja unaambia pastor alafu unapitisha mkono hivi. Ya nini? Feelings hazijaokoka. Ndiposa nasema wewe jiheshimu mpaka unapelekwa kwa kichaka. Kimbia. Alafu nasema, oh, alinidanganya. Kwani wewe ndiye alikuvuruta ama alikubeba kwa mgongo? Alikutolea nguo ama ndio ulijitolea? Kimbia tamaa za ujanani. Wanaume say no, kina dada say no. Na unaposema no, Hiyo vituko mnafanya tunaziona tu. Ati oh, nakupenda, when I remember you my heart paradise. Ukishikwa na mimba ndio utajua. Utaitwa majina yote ya matusi Kenya hii. Ndiposa nasema nini? Kitabu cha Mhubiri 11:9. Unajua shida nasema, mwingine anasema wacha aseme aondoke, si ataenda Kericho. Nitaenda. Kama unataka kufanya, fanya kabisa, tembea uchi, enda hata simama na kufungua nguo na kufanya hivi mama. Msichana, enda kabisa, enda bend over. Ambia watu wapange laini, fanya kabisa. Lakini 11:9.
Inasema hivi? Wewe kijana,
Ninaongelesha ninyi vijana, siongeleshi wamama kwa hii tabia, ni nyinyi.
Ufurahie ujana wako.
Kama unataka kufanya hiyo, enda fanya kabisa, ambia Kiptoi panga laini, wapangishe laini hata mtoni.
Na moyo wako ukuchangamshe
kabisa, na ufurahi kabisa na urukeruke. Kama unaenda kufanya, fanya kabisa na urukeruke.
Siku za ujana wako.
Sasa uko bado kijana.
Ukasiendee njia za moyo wako.
Kama unataka kufuata wanaume, fuata. Kufuata wanawake, wewe fuata. Mimi nishakukuambia na nishatoa maonyo ukue sermon.
Na katika maono ya macho yako.
Kila unaona macho yako ni mzuri, unataka kukunywa, kunywa.
Lakini ujue wewe
baada ya hiyo ujue
kwa ajili ya hayo yote,
kwa ajili ya hayo yenye unaenda kufanya na yenye unatafanya, usipookoka leo hii,
Mungu atakuleta hukumuni.
Moto inakungojea. Na usipotaka kubadilika leo, ninaposema narudi Kericho mnitume na salamu, tafadhali uniambie pia mimi sibadiliki na kuomba nikutume na salamu za Yesu. Ukifika kwa Yesu mwambie mimi niendelea, maana utaenda hukumu. Ndiposa nasema vijana lazima tukatape. Tunawaona tu, tuko watu wazima na tunaona vile mnafanya kichakani. Si ujiheshimu hata mpaka ufanyiwe vitu kichakani. Na mnatoka Sabato kanisani, Biblia mmeweka hapo kando. Mnafikiria hatuoni. Be the sermon. Wewe kuwa mahubiri, wacha kuwa demon wa kuweza kufanya vitu kama hizo. Kuwa Mkristo halisi. Na kama ni mwanaume ujipange. Ati mnashikana hivi. Msishikane feelings hazijaokoka. Ndio nikasema hivi. Anakudanganya pale nyumbani, aki nitakusomesha. Na ni jamaa wakati wa jua kama hii, mama anavaa gumboot, alafu anadanganya msichana wako, aki wasomesha inao university, nitakusomesha mpaka university. Jamaa mwenyewe amevaa gumboot, ni wakati wa jua na nguo ni mo, na anakuambia nitakusomesha, aki usijali, moni nitakusomesha, aki Akinyi nitakusomesha. Utasomeshwa. The moment utafika kwa huyo jamaa, atoe hii gumboot na atoe hiyo longi, ako na kitu kama hii. Ndiposa nasema nini? Wathesalonika wa kwanza 4 aya yake ya 3 mpaka 5. Wathesalonika wa kwanza 4 mstari wa 3 mpaka 5. Biblia inasema
maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Sasa hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Sikiliza kijana, hii ndiyo mapenzi ya Ani mageta Jehovah. And this, which one? The following. And this is the
will of God.
To do what?
Kutakaswa kwenu,
Your sanctification.
Mwepukane na usherati.
Mwepukane na nini? Ehe.
Kila mmoja wenu aujue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
na self control Kila mtu aweze mwili wake katika mambo ngapi? Katika utakatifu na Wanaume kukojoa kojoa barabarani mwache.
heshima.
Na unaona sister fulani akija tunafanya hivi. Wewe si ujipe heshima. Na pili sikuwe mtakatifu. Utakatifu na Kitu ya kupanua panua miguu hizi wataingia, waachana naye, jiheshimu na ukuwe mtakatifu.
heshima.
Ujue kuweza mwili wako katika utakatifu na heshima.
Si katika hali ya tamaa mbaya,
sio katika hali ya tamaa mbaya. Sasa
kama mataifa wasiomjua Mungu.
Niliona mtoto mwingine jana mpaka nikamcancel. Unajua mimi ni macho ngine ni sharp, na the problem ni kwamba nilifanya counseling kiasi. So nikitembea hivi nikiona mtu hivi nikaangalia, nikaona hii macho haioni kitu kizuri. Wakati ameenda kucharge simu nikamwambia dada, naomba nije tukae na wewe hapa. Simjui, siwa, lakini alikuwa ametembea karibu na ofisi. Nikamuuliza dada yangu, ni nini ulikuwa unaangalia? Umekuwa ukiangalia hii mambo machafu. Mimi akakawa innocent, sijawahi ona mambo kama hayo. Nikamwambia dadangu, huwezi nificha, umekuwa ukiona mambo machafu.
Akaniambia hapana. Miaka 10 na ngapi? 9. Mtoto wa miaka 19, hata hajafika 20. Nikamkazia macho nikamwambia baba, mama, nisaidie simu. Toa kwa chaji. Umesema hujawahi ingia vitu kama hizo eh? Hata kabisa eh. Nikaenda Google. Nikaenda ta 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 ta. Unajua shida ukidanganya watu wa teknolojia utapata tabu. Nikaenda kitu inaitwa Google search. Nikaenda inaitwa search history. Search history nikaambia hizo site ni za wapi? Ni leo tu. Nikaambia huwezi anza saa hizi, umezoea. Nasema nini? Ujiheshimu kiasi ya kwamba sio kwa tamaa. Utaona watu wanafanya tabia chafu, alafu ndio umeona, alafu utaka kwenda practice. Wewe ujiheshimu si kwa tabia na tamaa nini chafu. Ndiposa nawaambia wanaume wote, kaa macho. Wakikuja sema no. Wamama, wasichana, dada zangu, hiyo nini yako haiko kwa kama yetu iko hapa juu juu. Mungu aliificha mbali kusudi isifikiwe haraka. Kwa nini uanze kupeana miguu? Ficha, funga kabisa hizo miguu zako. Atu wanasema tumechill. Chill kwa Kikale ni nini? Wenye wanatoka Kisii, acha niwaambie, chill ni kufinya. Na wanatuambia kwa ile sign, hii ni kufinya ama tumefungua? Si unaona wanatuaibisha? Ndio shida tunaumia watu wa town. Chill, finya. Kina dada funga miguu. Na wanaume sema no. Ati kwachua, si alinipatia. Kwani mimi ndio niliomba kwachua? Sema no. Ama nitakuwahi. Hiyo ndio pastor, tukiwapata tunawachapa kabisa. Chapa, nini mnafanya kiwanja? These are university guys, vile tunawafanyia tukikuja huko kwenu. Hata kama hujavaa nguo utaniona leo. Hivyo ndio tutawafanyia. Si uvae vizuri sasa, piga kabisa. Hivyo ndio tunawafanyia. Na mkitushinda, tutawapeleka hapa.
Kama umeanza kutembea na wanaume saa hii.
Hapana.
Nauliza utamaliza?
Hivyo ndio tutawafanyia mkitushinda.
Ya kupiga. Utamaliza shule ama utaharibu msichana yetu? Utamaliza, weka huko mkono. Weka huko. Unataka kutoroka? Ona huko.
Ndiposa namalizia kwa kusema hivi.
Nothing before marriage.
Nothing before marriage.
Nothing before marriage.
Nothing.
Na mngojee mpaka tuoane
Sasa
Hawa ni Waadventista hawa.
hiyo mambo itaanza.
Shida you are saying it in a wrong place, badala utoroke.
Haina shida, mimi nimeolewa kanisani.
Tena SDA.
so nikuulize,
No, si nimekwambia nothing before marriage. Tuongee ukiwa hapo.
kwani unaweza oa mtu mwenye hujaonja?
Eh, hiyo mambo itaanzia tukiwa na certificate.
Unaweza aje? Au how can I, nawezaje kuchukua mtu mwenye sijaonja?
Tukipata certificate
Lazima ulime shamba na title deed.
nakuangalia
Bure kabisa.
nothing before marriage.
Nakuuliza, unanirusha hivyo na babe,
Sikukurusha before marriage, no.
kwani ni kubwa ama ni,
Haina shida.
is it inaweza kuwa hivi ama ni?
Namalizia kwa kusema hivi. Wewe lazima ukue mahubiri. Aidha ya Mungu ama ya nani? Kwa ajili yetu kitabu cha Petro wa kwanza 2:12 ndiposa nasema hivi. Petro wa kwanza 2:12.
Lakini hao kama wanyama wasio na akili ambao
Hiyo ni kitabu
Waraka wa Petro wa pili 2.
First Peter, Petro wa kwanza 2:12.
Okay, waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wake wa 12 inasema, mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
Ndio. Tabia yako, mwenendo wako ikuwe mzuri, si hapa kanisani, hata huko kwa kijiji wenye waliokoka.
ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya,
Hata akisema huyo msichana anajifanya, huyo jamaa anajifanya, hata kama atakusinzia kuwa mfanya mabaya, bado wewe ni mzuri.
wayatazamapo matendo yenu mazuri,
Wakiona tabia ya Kikristo katika mahubiri ya maisha yako,
wamtukuze Mungu siku ya kujaliwa.
siku watakapojiliwa watamtukuza Mungu. Wacha wakutukane sai, hatunajifanya bajo, ati vaji ni ya nani? Katika karne hii uko karibu kuwa chizi.
Wacha wakutukane, siku yenye Yesu atawajilia watajibu maswali na wamtukuze Mungu. Mwisho kitabu cha Mathayo 5:16 inasema nini?
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Vivyo hivyo wewe nuru yako iangaze. Kila mmoja nuru yako iangaze. Kama unaweka dim, hiyo ni yako, lakini nuru yako lazima ifanye nini? Iangaze.
Iangaze.
Either iangaze watu kwa Kristo ama itie watu giza waende kwa shetani. Jioni ya leo ama adhuhuri ya leo, wosia wangu ni kwamba tuweze kuwa nuru ya Kristo na tuweze kuacha tabia ambazo zinatusumbua. Tumwambie Yesu, tuko katikati ya miji yanayotuzunguka, tuko katika mji wa Roret, tuko katika mji wa Nyamira, tuko katika mji wa Kericho, mji wa Nairobi, katika miji yetu tutakutangaza Yesu.
Amen.
Ni wangapi pamoja nami wako tayari kusema leo, Yesu, mimi naacha vyote. Sikuwa nimejua, sikuwa nakutangaza, nilikuwa namtangaza shetani, na leo nataka kuwa nuru, nuru yako Yesu. Nataka tu mmoja ama wawili wanaosimama kama wengine wameketi,